Masharti mawili kwa upinzani kabla ya kushiriki katika mazungumzo yaliyopangwa kati ya serikali na upinzani. Akizungumza na wakazi wa Mukurweini, Nyeri siku ya Jumatatu, Ruto alisisitiza kwamba maendeleo ya taifa yanategemea mambo mawili: kutokuwepo kwa mazungumzo yoyote kuhusu salamu za makubaliano almaarufu handshake, na upinzani kukataa waziwazi shughuli za maandamano.
Kwa siku ya tatu, Rais William Ruto ameendelea kutamba katika eneo la Mlima Kenya, akitua katika maeneo ya Mukurweini, Othaya, Tetu na kisha mjini Nyeri. Rais William Ruto na kikosi chake wakiridhia japo mazungumzo ni muhimu, hawahitaji mazungumzo ya kujitafutia vyeo maarufu nusu mkate.
Tunakubaliana jameni? Mambo ile ingine yote tunaweza kuzungumza, lakini mambo mawili hayako katika mjadala. Mambo ya sijui handshake nusu mkate, wananchi wa Kenya wamekataa. Sasa mimi nataka niwaulize jambo la pili, kwa sababu mumekubali mambo ya handshake, mumewachana nayo. Mimi jambo la pili nataka niwaambie pia tukubaliane mambo ya vita na fujo na kuharibu mali na kuharibu maisha, biashara ya watu pia, na hiyo tukubaliane tukomeshe katika taifa letu la Kenya.
Na bila kusaza maneno, Kenya Kwanza wanataka wanaazimio kukubali demokrasia na kuwa Rais William Ruto analiongoza taifa, huku wakiwataka kutorejelea maandamano ya uharibifu wa mali.
Sisi ni nchi ya amani, sisi ni nchi ya demokrasia, sisi ni nchi ya kufuata sheria, na ndio tumewaambia wale ambao tunashindana wao, wapinzani wetu, endeleeni na kazi ya upinzani, kosoa mahali mnataka, lakini vita muwachane nayo, na mambo ya kutafuta nusu mkate musahau. Nego kana tigo. Tumekubaliana?
Kadhalika, Rais amesifia Mlima Kenya kwa kuwa mstari wa mbele kwa mikopo ya Hustler, akiahidi kutekeleza ahadi yake kwa Wakenya. Ziara ya Rais William Ruto katika eneo hili imeendelea kushika kasi kwa siku ya tatu, akiwasifia wana Mlima Kenya kwa kuendelea kulipa na kuchukua pesa za Hustler, na zaidi cheche za siasa za handshake zikishika kasi, viongozi wa eneo hili wakisisitiza kuwa hakutakuwepo na ugavi wa mamlaka baina ya upinzani na serikali. Elizabeth Mutuku, TV47, kaunti ya Nyeri.